Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Naam, katika darsa zetu za mwezi wa Ramadhani tunaendelea na tafsiri ya Qur'an. Tulianza tafsiri katika sura ya pili, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sawa?
Naam.
Nasema dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin. Hicho kwa maana hii Qur'an ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake na ni mwongozo kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa?
Naam.
Ukisema kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, maana yake yote yaliyosemwa ndani ya Qur'ani yamekaa katika mahala pake. Tunakwenda sawa? Sasa tena hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-atqiya, Qur'ani ndiyo mwongozo wao kwa mujibu wa aya hii. Wacha Mungu, Qur'ani ndiyo. Sasa hao wacha Mungu ni watu gani? Mwenyezi Mungu anasema alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini vitu vilivyoghibu, kwa maana visivyoonekana kwa macho ya kawaida, wala visivyosikika kwa masikio ya kawaida, wala usiovihisi kwa hisia za kawaida. Hiyo ndo kuamini vitu vilivyo ghibu au vilivyo ghaibu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lazima uamini. Ukiambiwa malaika wapo, amini. Aliwahi kuulizwa bwana mmoja, nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu yupo. Je, kuna nini kitachonifanya mimi nijue kwamba Mwenyezi Mungu yupo na wakati sijamuona? Kimuona mimi ndo naamini bwana. Kama sijamuona hakuna haja ya mimi kuamini kitu ambacho sikioni. Yule bwana alikuwa ni msomi, akaulizwa, wewe unazo akili? Akasema ninayo akili mimi. Haya, tuonyeshe hiyo akili. Akili haionekani, lakini utendaji wake unaonekana. Basi huyo ndo Mungu sasa. Kama umekubali kwamba akili haionekani, lakini utendaji wa akili unaonekana, basi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo hivyo. Maana yake ndio ambayo alioitengeneza hiyo akili na kutengeneza mengine yote mpaka ukajua kama ipo, basi na yeye yupo na utendaji wake unaonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine akaambiwa leta maziwa, akaleta maziwa. Akaambia wewe ni msomi, umesoma katika masala ya ilmu ya kimia, tunataka utuambie hii haya maziwa yana nini na nini. Akasema kuna calcium, kuna potassium, kuna magnesium. Akaambiwa sawa, tunaomba sasa tutenganishie, kwa maana hii ndo calcium, hii ndo potassium. Sasa haionekani wana kwa macho ya kawaida. Kama basi huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Maadamu unaamini haionekani lakini ipo, basi ndo Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naye anasema watu ambao wenye wacha Mungu ni wale ambao wanaamini vilivyo ghaibu. Sawa. Wayuqimuna salata, wakati huo huo wanaamini ghaibu na wanasimamisha swala tano. Iwao inaitwa harful atfi litartibi maa taaqubi. Maana yake wakati unafanya hili unafanya na hili, ndio maana yake. Ikiingia wa inaitwa harfu al-atfi maa tartibi, yani litaaqubi, maa tartib, katika hali za namna hiyo, yani likitoka linafuata hilo, ndio maana yake. Wanaamini ghaibu na wanasali swala tano. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa mimma razaqnahum, na miongoni mwa vile ambavyo tulivyowaruzuku. Hii ni harfu jarri litabidi. Wa min, na baadhi ya vile tulivyowaruzuku wanafanyaje? Yunfiqun, wanatoa kama matumizi. Al-infaq ni kutoa matumizi ambayo atakwenda kutumia mtu. Tunakwenda sawa? Wanatoa. Kwa hiyo ukimwona mtu anasali sala tano, anaamini ghaibu, anatoa alichopewa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu, basi fashhadu lahu annahu taqi, mshahidilieni huyo ni nani? Ni mcha Mungu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini aamini ghaibu kikweli kweli, asali kwa sala kwa ikhlas, lakini na atoe kwa kutaraji malipo kwa nani? Fadhalika huwa taqiyu, huyo ni mcha Mungu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Unanielewa vizuri sasa? Haya, lakini akasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, sio hapo tu, na wale ambao wanaoamini bima, yale ambayo unzila ilaika, yaloteremshwa kwako ye Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ili uwe mcha Mungu lazima uiamini nini? Qur'ani, uamini yaliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako Mtume Muhammad. Kuna vitabu viliteremshwa kabla ya Mtume Muhammadin, kwa maana kuna Taurati, kuna Injili na kuna Zaburi. Lazima tuamini Taurati, tuamini Injili, tuamini na Zaburi. Kwa nini? Tukishaamini katika hali ya namna hiyo, wabil akhirati hum yuqinun, na kwa akhira wanayaqini kwamba akhira ipo na watu watakufa, watakwenda wapi? Akhira. Mcha Mungu ndo anakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Hapa ieleweke vizuri, tunapoizungumza Taurati hatuzungumzi kumbukumbu la, maana kuna Taurati na kuna kumbukumbu la Taurati. Ukisikia kumbukumbu la Taurati, maana yake tunakumbuka kumbuka baadhi ya vitu, vingine hakuna au vimebadilishwa, ndo maana yake. Kwa hiyo tulichoambiwa sisi kuamini sio kumbukumbu la, bali inatakiwa tuamini nini? Taurati yenyewe halisi kabisa. So hii iliyowekwa kwenye Biblia humu kuna mauzauza mengi yamewekwa mle, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu ni wale ambao wanaamini yale ambayo yaloteremshwa kwako ewe Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wama unzila min qablik, na yale ambayo yaloteremshwa kabla yako ewe Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayakini nayo. Jamani, siku zote tunasema alhayatul istibaha, amma almaut fahuwa haqiqatun. Siku zote tunasema maisha ni kubahatisha, lakini kifo ni hakika kabisa. Nani hapa katika sisi ambaye anajua yeye hatokufa? Kila mmoja anaamini kwamba atafanyaje. Sasa wabil akhirati hum yuqinun, akhira wanayakini nayo kwamba ipo na watakufa tu katika hadhi. Kwa hiyo ukijua kama upo na utakufa, kwa hiyo mtu anaanza kufanya maandalizi anakokwenda. Mmoja anasema ajibtum liman ya'rifu anna aljannata arduha as-samawati wal ard wa laysa lahu nasib. Anasema anamshangaa sana mtu ambaye anajua Mwenyezi Mungu amenadi, anasema pepo ukubwa wake ni kama mbingu na ardhi, lakini cha ajabu hana hata kasehemu ka kuweka ubavu wake katika hiyo pepo. Yani mtu hajatengeneza hata kasehemu kadogo ka kuweka ubavu katika hiyo pepo. Ukubwa wa pepo ni mbingu na ardhi, alafu hata kasehemu ka kuweka ubavu wako wewe huna. Ni maajabu makubwa sana katika hali ya namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Ikiwa unapambana hapa duniani upate kiwanja ujenge nyumba, lakini cha ajabu tena ardhi yenyewe Mwenyezi Mtume anasema kama ingekuwa na ukubwa wa ubawa wa mbu angalau ingewatosheni, lakini maana yake ni ndogo kuliko ubawa wa mbu.
Katika hali ya namna hiyo, lakini umepambana, umepata sehemu pa kuweka ubavu wako. Sasa hii pepo ambayo ukubwa wake ni mbingu na ardhi, alafu unakosa hata kasehemu ka kuweka ubavu wako, wewe unashangaza. Ndo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo watu wanayakini kwamba akhera ipo na watakufa, kwa hiyo lazima wafanye maandalizi ya kuielekea hiyo akhera yenyewe, kwa sababu ni hakika kufa. Uhai ndio kubahatisha, kufa ni uhakika, yani kupo, ndio maana yake. Ikiwa sio leo basi kesho, ikiwa sio kesho basi inawezekana ikawa kesho kutwa, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ndio Imamu Shafi akasema daqatu qalbi lmar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Anasema haya mapigo ya moyo yanapopiga yana lugha, yanasema haya maisha unayoishi, uhai unayoishi wewe ni masaa tu, yani ni madakika na masekunde tu basi, ni madakika na masekunde basi. Ndio Imamu Shafi anasema hivyo. Kwa lazima tujue uhakika upo kwenye kufa, kubahatisha kupo kwenye uhai. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tuwe vizuri katika hali ya namna hiyo. Allah anasema sasa hawa ambao wameamini ghaibu, ambao wakasali sala tano katika vile walivyoruzukiwa wakatoa, wakaamini alioteremka kwa Bwana Mtume Muhammad na wakaamini alioteremka kabla ya Bwana Mtume Muhammadin, lakini kadhalika na wakaamini akhera ipo, wao watakufa.
Sallallahu sallallahu.
Mungu anasema natija yao ni hii, ulaika ala hudan min rabbihim, hao wapo katika uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Mola wao. Yani Mola wao kawaongoza. Ukiona wewe upo katika hali ya namna jua Mwenyezi Mungu katia hidaya katika kifua chako, unamwamini Mwenyezi Mungu, unasali sala tano, unaamini ghaibu, lakini unaamini Qur'ani, unaamini vitabu vilivyoteremka kabla ya Bwana Mtume Muhammad, na unajua ipo siku utakufa na utazikwa, utakwenda akhera. Basi Mwenyezi Mungu anasema hao wapo katika muongozo wa Mola wao. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu hapa duniani, wataishi bila matatizo na akhera watakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Naposema hapa duniani wataishi bila matatizo, manake watakuwa hawana wahaka. Kuna mtu hapa duniani riziki inamtoa roho kabisa, yani akiona umesogea karibu na kazi yake, subhanallah, mtapigana mpaka muuane. Kwa nini? Anahisi riziki yake utakwenda kuichukua wewe. Lakini mtu akiwa na imani ya Mwenyezi Mungu anajua ya yule haiwezi kuja kwangu, ya kwangu haiendi. Kwa hiyo nafsi inatulia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini Mungu akasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sasa ufundi wa Mwenyezi Mungu katika usemaji. Ameanza kuwajulisha wacha Mungu ni watu gani. Alafu ili wewe uweze kujiona umo, kama haumo rudi katika njia hizi ili uwe umo katika wacha Mungu. Tunakwenda sawa? Sasa Mungu anakuja kubainisha makafiri nao. Anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawaun alaihim, ni sawasawa tu kwao. Aandhartahum, ukiwapa nadhari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ukiwaambia jamani, kuna moto kwa wanaofanya moja mbili tatu, kuna moto, ukawa nawaambia hivyo. Am lam tundhirhum, au ukaacha kuwaambia habari za moto, la yu'minun, wao wanachofanya hawaamini. Kwa hiyo ukiwaambia hawaamini, usipowaambia hawaamini. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo ukitaka kumjua kafiri sio lazima avae msalaba. Ukitaka kumjua kafiri sio lazima aende kanisani. Ukitaka kumjua kafiri sio lazima apinge Qur'an. Kuna watu wako hivi, kukufuru kwao sawaun alaihim, ni sawa juu yao. Aandhartahum, hii inaitwa alhamzatul istifhamiyatu litaswiya, yani ni hamza ambayo inaonyesha hata ukimwambia yeye haibadilishi chochote. Aandhartahum, kama utawapa nadhari.
Nadhari maana yake ni kuambia wana haya mnayoyafanya mtakwenda motoni, mtaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Ukihisi labda ataogopa kwa kusikia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am lam tundhirhum, au hata kama usipowapa nadhari wao, la yu'minun, watabaki msimamo wao ni huu, hawaamini tu basi. Hawafanyije?
Hawaamini.
Hawana tabia ya kuamini. Basi unajua hawa watu hawa ni makafiri, na ukafiri umegawanyika, sawa, katika hali za namna hiyo. Sasa wanakuwaje hawa watu? Kwa nini hawaamini? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu kaishatia muhuri wa ukafiri katika mioyo yao. Ndio maana hawataki kusikia, hawataki kuamini, hawataki kuelekezwa, hawataki chochote. Wao wako hivyo jinsi walivyo. Ukimwambia mtu twende msikitini, anakwambia nenda wewe bana, mimi nikatafute nini? Vitu vya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu kashapiga mihuri katika mioyo yao, wa ala sam'ihim, na katika masikio yao, sawa, wa ala absarihim, na katika macho yao pia, ghishawatun, kuna kila aina ya mifuniko isiyoona matukio yanayobainisha uwepo wa Allah subhanahu, hawaoni. Sawa, hawafanyije?
Naam. Hawaoni.
Haya, walahum adhabun adhimun, na wana wao adhabu iliyokali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Wana muhuri wa ukafiri. Kwa sababu gani? Masikio yao hayasikii haki. Kwa sababu gani? Macho yao yanavifunikwa, havioni ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walahum adhabun adhimun, na wana wao adhabu nzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa lazima mtu ujitathmini, je, wewe ni katika wale andhartahum au wewe ni katika wale ambao ukisikia mauidha kidogo moyo wako unalainika? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukijitathmini unaweza ukapata mazuri kabisa. Kwa hiyo Allah anasema wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wama hum bimuminin.
Naam.
Anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yaqulu, kuna watu wanaosema, kuna watu mabingwa wa kusema. Unajua hakuna pepo ya wasemaji bali kuna pepo ya watendaji. Kusema tu kao unasema ukahisi kwamba kusema kwako ndo kutakupelekea wewe uende peponi, mzee umeumia. Ukawa unawaambia watu wale mubtadiina wale kwa kusema sema tu, wewe umeumia mzee. Hakuna hiyo pepo ya namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu man yaqulu, wapo ambao wanaosema hivi amanna billah, tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa bil yaumil akhiri, na tumeamini siku ya mwisho kuwa ipo. Wama hum bimuminin, kumbe hawamo kabisa katika orodha ya walioamini, hawamo kabisa. Lakini ukiasikia midomo yao, katika watu waliokaa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
ni sisi, katika watu ambao tunajua kitabu na sunna ni sisi. Mungu anasema wapo ambao wanazungumza sana hayo maneno, tumeamini tena tumemwamini sana Mwenyezi Mungu, wama hum bimuminin, lakini kumbe wao sio kabisa katika waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawajuaje? Biafalihim, kwa matendo yao, sio kwa maneno. Ukitaka kumjua kwa maneno huwezi kumjua hata siku moja, umjui kabisa, kwa sababu maneno yanakuwa ahla min al-asal, matamu sana, lakini matendo yake ukifuatilia yale matendo yake ndio unajua huyu sio huyu, huyu si katika wale.
Tayib.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Naam.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sikiliza tafsiri hapa. Yukhadi'una Allaha, wanamdanganya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Mwenyezi Mungu ana sifa ya kudanganywa. Hapo mnapaonaje? Yukhadi'una Allaha, wanamdanganya nani?
Mwenyezi Mungu.
Walladhina amanu, na wanawadanganya walio amini.
Ala, aiwa.
Yaani wanacheza shere.
Sasa swali ni moja, wanamdanganya nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu anadanganywa kweli
Hapana.
eh? Yukhadi'una Allaha, maana yake wanadai au wanadhani wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na wanawadanganya halisi kabisa wale ambao walomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yakhdauna, hakuna wanayeweza kumdanganya illa anfusuhum, isipokuwa nafsi za anfusahum, isipokuwa wanajidanganya wao wenyewe. Wao wanapodai wanamdanganya Mwenyezi Mungu, maana yake ni kujidanganya wao, kwa sababu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sirrahum jahara, yani jaharu, siri zao kwa Mwenyezi Mungu ni nini?
Wenyewe.
Ni dhahiri. Kwa hiyo wanahisi kwa wanamdanganya Mwenyezi Mungu, lakini kumbe wanajidanganya wao wenyewe. Sawa. Wama yashurun, lakini kibaya zaidi hawajui kama wanajidanganya wao wenyewe. Kuna watu wao wanahisi wameamini, lakini kumbe kule kuhisi wameamini wanajidanganya, na kujidanganya kwao wao wenyewe, bahati mbaya zaidi hawajui kauli zao nzuri sana, maneno yao matamu sana, kuwa wao wapo katika haki na wengine wapo katika batili. Hii ndio hatari ya makundi ya hali ya namna hii. Mungu anasema hawa watu wanakuwaje? Anatoa sifa zao. Anasema fi qulubihim maradun, katika mioyo yao hawa watu kuna maradhi, magonjwa, wagonjwa hao. Watazame wale watu wanaosema sisi ndo ahlu sunnati wal jamaa, tunaishi vile walivyoishi masahaba. Asilimia 98.888 ni watu wenye magonjwa ya husda. Asilimia 8.888 wana ugonjwa wa husda. Yani kikitoka kwake kizuri, hicho hicho akifanya mwingine kibaya, husda hiyo. Sasa Mungu anasema fi qulubihim maradun, katika mioyo yao hao wanaumwa, wagonjwa hao. Sasa kwa kuwa wao ni wagonjwa na hawataki kutumia tiba na dawa, Mungu anasema fazadahumullahu maradan, na Mwenyezi Mungu kawazidishia magonjwa. Hawaoni kama wanaumwa, ndio shida iko hapo. Kila siku wanajiona wao ndo wazima, wengine wanakosea, wanapatiaga wao wagonjwa hao. Sawa. Na Mungu kawazidishia maradhi, wameshakuwa kroniki sasa. Walahum adhabun alimu bima kanu yakdhibun, na watakuwa na adhabu yenye machungu sana kwa yale ambao wamekuwa wakiongopea watu. Yaani mkitaka kuwajua wala hata mpati tabu. Hebu angalia wale wanasema hii ndo nembo ya mashekhe wetu, kina Uthaymin, kina Fauzan, kina Bazi, kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn al-Qayyim. Nyie mtabaini hawa kina Ibn al-Qayyim wanayoyasema mengine na wao wanayoyafanya mengine. Wanadanganya watu kwamba wao wanawafata hawa mashekhe, kumbe sivyo. Ukitaka kulijua hilo angalia katika Iqtidau Sirat Mustaqim cha Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema watu wakifanya maulidi wanapata thawabu kwa kuwa wanamuadhimisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanakuja wao ambao wanaosema wamemwamini Mwenyezi Mungu na wanaishi kisunna, wanasema huu sisi ni shekhe wetu tunamfuata, lakini sio kweli. Unaona hatari. Kwa hiyo hawa watu namna walivyo, Mwenyezi Mungu kawatia maradhi katika mioyo yao, yaani wao wenyewe wana maradhi na Mungu kawazidishia kwa sababu wametaka kuwa hivyo, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza kwa yale ambayo wao wamekuwa wakiyakadhibisha. Sangalia balaa, Mwenyezi Mungu anatoa wasfu wao, anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wale mabwana, e bwana, la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi hapa ardhini, msigombanishe watu, msilete mizozo, msababishe farka baina ya mtu na mtu, ndugu hawasalimiani kwa sababu yenu, msifanye hivyo. Sikiliza, wanasema nini? Qalu, wao wanasema innama nahnu muslihun, sisi ndio tunafanya islahi katika ardhi hii.
Sisi ndo tunafanya wema katika ardhi hii, sisi ndo tunafanya sunna katika ardhi hii. Kumbe maskini, mufsiduna tu fil ardh, wanafanya ufisadi ardhini. Sehemu yoyote akiingia mtu wa namna hii, basi utaona tayari watu wanaanza kugombana. Kwa hiyo kugombana, kutengeneza farka kwa watu ni sulhu hiyo au ni ufisadi huo? Ni sulhu hiyo. Sasa wao wanasema innama nahnu muslihun, sisi ndo tunatengeneza hii ardhi, watu wameacha mila, sasa sisi tunarudisha ile dini. Sasa ndo anasema maneno yana hali ya namna hiyo. Sasa Mungu anasema, nisikiliza, anasema ala, hii inaitwa harfu tambihi wa taujihi samii ila jihati lmutakallimi, kwa maana ni harfu inamzindua mtu na kumtaka amuelekee msemaji. Anasemaje hapa na nini nizingatie kutoka kwa msemaji katika hali ya namna hiyo? Allah anasema ala, sikilizeni nyinyi, innahum, hakika ya hao wanaosema haya wanayoyafanya ndio yanatengeneza ardhi. Mungu anasema humul mufsidun, hao ndio wenye kufanya ufisadi, walakin la yashurun, lakini hawajui. Wao wanajiona wapo katika mistari sahihi, lakini kumbe maskini walishachorachora, wako nje kabisa ya mistari namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msidanganywe sana na kusema, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapa anatubainishia pepo ya mtu anayesema haipo, bali pepo ya mtu anayetenda, sio anayesema sema tu mimi naishi vile walivyoishi sahaba. Ukimtazama appearance yake na sahaba, watu wawili tofauti. Pepo ya namna hiyo ya kusema sema tu haipo. Kuna pepo ya kutenda, matio ya kusema sema. Katika sasa ndio Mungu anasema angalieni haya maneno katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza hatari. Wa idha qila lahum, wakiambiwa tena, aminu kama amana nasu, aminini jamani, kuweni na imani kama jinsi ambavyo walivyoamini watu safi, watu wazuri, masahaba walivyoamini matabi'i, aminini hivyo. Sikilizeni majibu yao. Qalu, wanasema anuminu kama amana sufahau, tuamini kama walivyoamini watu wajinga. Angalia watu jinsi walivyo, si ndio wanavyowatupia watu? Yaani angalia katika vitabu vyao utabaini ili neno la watu wajinga wajinga ni neno kwao, yani ni la kufikia tu. Yaani wewe ukielewa aya hivi, yeye akielewa vingine hakupi udhuru, anakuita jahil. Ndivyo walivyo. Yaani ndio jinsi walivyo. Yaani ukitaka kujua alama zao, Mungu mbona kashabainisha. Wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa aminu, aminini, kama amana nasu, kama walivyoamini watu safi. Qalu, wanasema anuminu, sisi tuamini, kama amana sufahau, kama walivyoamini watu wajinga. Maana neno la ujinga kwao kuwapa watu ni kitu chepesi sana kwao, ile mjinga hiyo, jahil murakab, ndio walivyo hawa. Sawa. Mungu anatoa tanbihi, anasema ala, sikilizeni na kuzindueni enyi wanadamu, innahum, hakika ya wao. Tena Mwenyezi Mungu anaweka taukidu lafudhi, yani anatilia mkazo kimaneno, anasema humu sufaha, wao ndio watu wajinga hao. Wala msifikiri ile kuwaita watu jahili yule, basi yani ule ujahili anaumpa mtu ndio unarudi kwake mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, walakin la ya'lamun, lakini hawana ilmu ya kujua hayo. Ndio utaona mishipa ya shingo inaendelea kusimama, sababu ilmu ya kujua ile hawana. Kwa lazima tu mishipa iendelee kutoka, kwa sababu Mungu anasema wakiambiwa, jamani, sio hivi mnavyokwenda, aminini jinsi walivyoamini watu safi, walivyoamini masahaba. Masahaba mbona waliamini kadha, majahili hawa watu majahili, ndio kanuni yao. Mungu anasema msione hivyo, majahili ni wao, lakini bahati mbaya la yaalamun, hawana ilmu ya kuwatoa katika ujahili huo waliokuwa nao, hawawezi kutoka, watabaki hivyo hivyo jinsi walivyo katika ujahili wao katika mazingira kama haya. Sawa, tunamalizia aya ya mwisho leo. Cha ajabu sasa, wa idha laqul ladhina amanu, wakutana na wale ambao wamemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qalu amanna, na wanasema tumeamini, tuko safi kabisa, tumeamini, tumeamini. Na ndio maana mara nyingi sana sisi tunasema Ukitaka kuwajua hawa watu Sheikh, utawajua hivi: wakati akili ya mshahara ikiwa bado haijaja, anaongea vitu vya maana sana mpaka utapenda. Lakini ukishakuja mshahara na kunusuru uzayuni, unamshangaa kabisa. Yani yule yule ambaye aliongea vya maana ndio huyo huyo anaongea vya utopolo mpaka unachanganyikiwa. Inakuwaje haya mambo? Kumbe tayari kuna wakati akili sawa sawa inakuja, ikiondoka tu balaa limeingia. Sawa. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapojitenga kwenda kwa mashetani yao. Na hapa tukisema mashetani haina maana mpaka kuwe na mizimu, watu wanapiga ngoma wanapandisha mashetani kichwani. Kuna shayatinul insi wa shayatinul jin, mashetani wa kibinadamu wapo. Mashetani wa kibinadamu ni watu gani? Ni wale ambao bila shaka kanuni zao wanatia wasiwasi katika mioyo ya watu. Wamewakuta watu wanasali vizuri, ibada zao vizuri, wanawatia wasiwasi, hakuna hiyo, haipo, hakuwepo hiyo. Hawa ni mashetani katika watu, yuwaswisu fi suduri, wanatia wasiwasi mioyo ya watu bana watu. Sawa. Kwa mazingira kama haya Mwenyezi Mungu anasema wanapokutana na wale ambao walioamini, na wana sisi tumeamini sana sisi. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakienda kwa mashetani wao, kwa mabwana zao wanaotoa mishahara huko, hatari inakuja. Qalu, wanasema innama, tuko na nyinyi sisi, innama nahnu mustahziuna, wale sisi tunawachezea shere wale, lakini nyinyi ndo wenyewe kabisa nyinyi. Mishahara ikianza kutoka Saudia, basi wao wako na Saudia. Lakini ikiwa kuna kitu wanataka kwa waumini, wanajifanya wako pamoja nao, alafu wakule wanaambia sisi tunawafanyia shere tu wale, katika hali ya namna hiyo. Haya, Mungu anasemaje? Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia vile walivyofanya, atawafanyia shere, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ya kufanya shere, sawa? Maana yake anawafanyia vile. Hii lugha inaitwa almuqabala kwa watu wa balagha, sawa? Muqabala kwa watu wa balagha, yani anawafanyia kile kinachoendana na wao ili kieleweke katika hali ambayo ilikuwa bora. Tunakwenda sawa? Haya, wayamudduhum fi tughyanihim, na atawaacha kabisa katika upotevu wao, yamahuna, wakihangaika humo ndani ya upotevu. Mungu anawaachilia mbali, hana haja ya kuwaongoza majitu mapuuzi haya ya hali ya namna hii. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Alafu hicho wanachofanya inakuwa ni biashara. Allah anasema ulaika alladhina ishtarau dalalatan bilhuda, hao ndio wale ambao walioununua upotevu kwa uongofu. Uongofu wanaujua, lakini wanafanya makusudi kupotosha watu, wanafanya makusudi kuwagawa watu, wanafanya makusudi kuwadhuru watu katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema fama rabihat tijaratuhum, na haitopata faida biashara yao. Watagombanisha watu, watawagawa watu, watawapasua watu vipande vipande. Mungu anasema mwisho wa siku biashara yao itafeli, haitapata faida. Wama kanu muhtadin, wala hawataongozwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atawacha hivyo hivyo ili akawatia adabu. Sawa, katika hali za namna hiyo. Sasa mifano yao Mwenyezi Mungu ataileta inshallah, na sisi tutaisoma hiyo mifano yao katika darasa letu lijalo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mnaweza mkawa mnaelewa kitu sasa hapa, kwa maana mmeanza kumuelewa mcha Mungu ni nani, kisha kafiri ni nani, na katika hao hapa kuna wanafiki. Ukisikia miongoni mwa watu hapo ambao wanasema tumeamini hali hawaku, wanafiki hao ndo maana yake, ambao watakuwa wanahisi wanamdanganya Mungu, kumbe wanajidanganya wao wenyewe, lakini bahati mbaya hawana maarifa ya kujua kama wanajidanganya wao. Sisi ndo tupo katika manhaji ile ile aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad Alafu angalia pia ni yao matusi wanatukana wao, na Mtume anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi hadithi hawazioni. Mtume anasema kumtukana muumini sawa ni ufasiki, sawa, ni ufasiki, ni uovu. Wa qitaluhu kufrun, na kumuua Muislamu ni nini? Ni ukafiri kabisa. Haya ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe unatukana tukana watu alafu unasema upo katika manhaji sawa sawa sawa. Wama yashuru, na wajui hawa kama wapo katika njia ya ovyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, wanafanya matendo mengi tu ya ovyo ovyo, ukiwatazama utabaini hivi. Nakwambia sisi ni watu wa sunna, lakini sunna yenyewe ni ndevu na kanzu fupi basi. Sunna zingine hakuna. Ukienda kwake ana mke mmoja na anamuogopa mke wake kuliko unaofikiria. Yaani watu ambao wanaongoza kuwa na wake wengi ni sisi. Sisi watu wa tasawuf ndio tunaoa wake wengi shekhe.
Tayib, tayib.
Huo ndio ukweli ulivyo.
Naam.
Lakini ukiwafuata wao na mandevu yao, shehe ana mke mmoja na anamuogopa mke wake kama kitu gani? Mbwembwe tu za nje, lakini kule ndani mtihani je. Hii ni hatari. Sunna ziko nyingi sana. Ili wewe ni mtu wa sunna, tukuone unaishi kisunna kweli, sio kwa maneno. Mungu anasema wasemaji wapo wengi tu na hakuna pepo ya msemaji. Kusema sema tu. Mimi mtu wa sunna ndo nini sasa? Ndo nini yani kusema sema yani? Pepo ipo ya watendaji, tukuone kweli mtu wa sunna kweli. Sunna kweli ni nini? Tuone nani uko misikitini baada ya sala unaswali swala za sunna. Hatuzioni. Kashashika viatu vyake safari. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Ndio. Ndio sunna gani hiyo ya mbio? Haya, tuone watu wanatembea mabarabarani na ndevu zao na kanzu zao fupi, tuone wako mabarabarani kuondoa adha manjiani. Umeshawahi kuona hiyo jaula?
Hakuna wala kutoa sadaka watoi.
Ina wanakuwaje watu wa sunna? Haya, kwenye sadaka hakuna watu wagumu kutoa sadaka kama watu wa namna hii. Yani sunna mbili tu. Kuna hiyo bwana. Ndio maana mimi wanasema hivi, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Hakuna mtu alo specialist katika bid'a tu, hayupo. Na hakuna mtu alo specialist kwenye sunna tu, hayupo mtu wa namna hiyo. Maana sunna limepewa neno mpaka faradhi, shekhe, hazina nafasi. Haina nafasi faradhi. Ya neno la sunna wakati wa Bwana Mtume ilikuwa sunna maana yake ni nini? Ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha haupati madhambi. Sasa hivi imekuwa tofauti. Mustalaha wa sunna kwa sasa hivi ni tofauti kabisa na mustalaha wa sunna wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ni bid'atun dalala hii kuweka mustalaha ambao haukuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe mzee unajua sunna maana yake ilikuwa ni nini?
Naam. Unapofanya unapata thawabu, ukiacha.
Ukifanya unapata thawabu, ukiacha haupati madhambi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Ila leo ukiacha sunna, bora uache faradhi kuliko sunna. Hii si mustalaha gani? Wameutoa wapi huu? Hii ni hatari sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Darasa letu lijalo tutaendelea katika aya ya 17 katika Suratul Baqara, sura ya pili, insha Allah biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.